Na hii ni habari kwa ufupi kutoka Ishizwe FM Radio ikikutangazia kutoka Ngara, Kagera, Tanzania. Msomaji ni Edastina Tibashailwa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema gari lake la mziki limepata ajali eneo la Msamvu mkoani Morogoro usiku wa kuamkia leo Alhamisi JUNI 5, 2025. Gari hilo lililokuwa likitokea Dar es Salaam kwenda Kivukoni, Ulanga, Igima, Mlimba, Ifakara mjini, Kilombero mkoani humo kuanza operesheni ya No Reforms No Election inayoongozwa na makamu mwenyekiti bara John Heche. Chadema imeeleza msafara wa gari hilo ulikuwa ukiongozwa na Twaha Mwaipaya na waliokuwamo ndani ya gari hilo wamepata majeraha na wamekwenda hospitali kwa uangalizi zaidi wa afya zao. Leo JUNI 5, 2025, Chadema wanaendelea na operesheni hiyo kanda ya kati yenye mikoa ya Morogoro, Dodoma na Singida. Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inaendelea kutekeleza mikakati endelevu ili kuwapa fursa viongozi wapya na wabobezi kuonesha uwezo na ubunifu katika taasisi za elimu ya juu. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa kufunga mafunzo ya viongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, Katibu Mkuu wa wizara hiyo Profesa Caroline Nombo amesema kuwa mikakati hiyo inajumuisha kuongeza ufadhili na utafiti na uvumbuzi kupitia Mfuko wa Taifa wa Utafiti na Uvumbuzi TTIF. Kimataifa, wajumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wameikosoa Marekani siku ya Jumatano baada ya kulipinga azimio la baraza hilo la usitishwaji mapigano na ufikishwaji endelevu wa msaada wa kibinadamu huko Gaza. Mjumbe wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa Dorothy Shea amesema azimio hilo litadhoofisha juhudi za kidiplomasia za kufikia usitishaji mapigano unaoakisi uhalisi wa mambo na badala yake litaongezea hamasa kundi la Hamasi. Ameongeza kuwa azimio hilo halitoi uwiano sawa kati ya Israeli na Hamas, huku rasimu ya azimio hilo ikitaka kusitishwa mara moja kwa mapigano bila masharti. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imevipiga marufuku vyombo vya habari kuripoti shughuli za rais wa zamani Joseph Kabila na kuwahoji wanachama wa chama chake. Haya yamejiri baada ya Kabila kurejea nchini humo mwezi uliopita huku akiwa na mvutano mkali kati yake na serikali inayoongozwa na mrithi wake Rais Felix Tshisekedi. Mamlaka inashinikiza kumfungulia mashtaka Kabila huku kukiwa na tuhuma za uhaini na madai ya kuwa na uhusiano na waasi wa M23 ambao wamekuwa wakipigana na jeshi, jambo ambalo amelikanusha hapo awali. Na huu ndio mwisho wa habari kwa ufupi kutoka Ishizwe FM Radio. Habari kamili itakujia ifikapo saa 10 kamili jioni. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram Ishizwe Media, Facebook Ishizwe HQ, X Ishizwe Media na YouTube Ishizwe TV News and Sports, bila kusahau tovuti yetu www.ishizwemedia.co.tz. Jina langu ni Edastina Tibashailwa. Asante na kwaheri.